6 na 7. And the Lord said unto Cain, "Why art thou wroth? And why is thy face fallen? If thou doest well, shalt not be accepted? And if thou doest not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over it." Soma kwa Kiswahili.
Kisha Bwana akamwambia Kaini, "Kwa nini umekasirika? Kwa nini uso wako una huzuni? Ukifanya lililo sawa hutakubalika? Lakini usipofanya lililo sawa, dhambi inakuvizia mlangoni mwako, inakutamani wewe, lakini inakupasa uishinde.
Baada ya ibada zao, Kaini yake ikakataliwa, ya Abeli ikakubaliwa. Abeli akaingiwa na ghadhabu. Anamghadhibikia nani? Ndugu yake, wala si Mungu aliyekataa. Abeli hakumhonga Mungu ili akubali sadaka yake na asimkubali ya ndugu yake. Yeye alitoa kulingana na ufunuo wake, yule naye alitoa kulingana na ufunuo wake, na Mungu akachagua moja na ingine akaikataa. Lakini Kaini akaghadhibika, na Mungu akajua ameghadhibika, hata sura haina furaha, sura imekunjamana. Twaweza kujua uko vipi kulingana na sura yako ilivyo. Hauwezi ukawa na furaha kabisa kabisa zote okay, lakini na furaha si kweli. Sura yaweza ikawa mbaya, ni matukio ya mawazo ya moyo. Na wengine walizaliwa wawe warembo kabisa, lakini wamekuwa mbaya, maana aliahidiwa ama aliambiwa yeye hapendwi, hakuna mtu anayempenda, hakuna mtu anayemjali, wakaanza kukaa hivi. Basi mpaka sura ikawa hivi. Hizi barakoa zinatusaidia, zinatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaangalia moyo na akaangalia sura imekuwa affected. So mawazo ya moyo yana affect sura yako, yana affect mambo mengi katika mwili. Tutakuja tuangalie. Ndio maana unapasa utibu moyo, kwa maana ukitibu moyo hata utapata afya. Haleluya! Kuna mambo mengine hauta experience kwa maisha, maana moyo una amani na wewe mwenyewe, moyo una amani na jirani yako, moyo una amani na Mungu. Haleluya, haleluya! Mbona sura yako imekunjamana? Mbona sura yako haina amani? Akaambiwa basi uchunge, dhambi iko mlangoni, inakutamani, inakupasa uishinde. So mawazo yameharibu sura na mawazo yanavutia dhambi. Mungu anamwambia kuna dhambi iko mlangoni, tayari umeathirika na mawazo ya moyo, sura haina amani, umejaa ghadhabu. Imetoka wapi? Sasa kuna dhambi inakuinda, lakini inapasa uishinde. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwani aliishinda? Angechukua maneno ya Mungu akayaweka moyoni, angejua hapana, Bwana amekataa hii sadaka, wacha nimuulize nimekosea wapi? Nataka niwe na uhusiano na Mungu.
Saidia kakaangu Abeli hawezi fanya chochote, wacha nipatane na Mungu aliyekataa sadaka yangu. Lakini hakulichukua lile neno, hakuliweka moyoni, akaona suluhisho ni auwe ndugu yake. Anachukua kashoka huko, anamwambia twende shambani. Amechukua kashoka, lakini anaenda shambani akaue ndugu yake, na akamuua tu. Matukio ya kuwa laana zikaambatana naye kwa sababu ya mawazo ya moyo. Asubuhi tumekuwa na mazungumzo pale nyumbani, alafu kukawa na kimya kidogo, alafu nikaanza kutabasamu. Nilikuwa nimefikiria mambo yangu kweli. Na Gideon akaniuliza, unafikiria nini? Umefikiria maneno yako unacheka peke yako? Nikasema wacha nicheke peke yangu. Mmefikiria kuchekesha, kwa nini usicheke? Mawazo yanaweza kufanya ucheke. Mawazo yanaweza kufanya ulie. Mawazo yanaweza kufanya ukimbie kabisa mahali na usirudi tena. Mawazo yanaweza kufanya uongee peke yako. Siku moja Chigodi akawa anatembea, mbele yake kwa mzee ameshika upanga. Anasema mimi leo nikienda kumwona nitamfanya ni maneno mabaya kabisa. Huyo mwana namkomesha. Maana nikifika hapo akarusha panga paka akazunguka. Kuzunguka Chigodi ndio. Yaani akainua panga tena akaambiwa sio mimi, sio mimi. Maana yale mawazo yalikuwa yamemchukua yamepeleka ulimwengu wa kuua. Na anasema nyingine anamaliza kabisa. Hajiletea mchezo na muua kabisa. Nitamrusha upanga mmoja, akarusha mpaka akageuka hivi. Akaangalia kule anakotoka na Chigodi naye alikuwa amenyemelea, asikia anaongea wa kidogo akatwa mapanga. Mawazo yanaweza kuuchukua yakakupeleka katika ulimwengu wa kiroho, wa kishetani ama wa kiungu, na ukaanza kuona vitu huko, ukaona vitu, ukaanza kuimba vitu, nyimbo kulingana na huo ulimwengu. Kama ni ulimwengu wa kuona mimi nimekufa, basi unaanza kuimba nyimbo vya kiajabu ajabu. Nilalapo vumbini mautini, roho yangu ananipe usalama. Si kwa sababu una flow katika spirit, ni umeona umelazwa katika jeneza. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ujae ni neno la Mungu. Likijaa neno la Mungu linakubadilisha. Unawaza kama vile Mungu anataka uwaze. Sema amen. Angalia Mithali inasema nini juu ya mawazo. Mithali 15. Nataka tumalizie na hapo. Mithali, sitamalizia na hapo, samahani. Nitamalizia na kifungu chingine hapo mbele. Lakini kinafanana na hicho. 15. Mithali 15 fungu la 13. A merry heart maketh a cheerful face, but by sorrow of the heart the spirit is broken.
Moyo wenye furaha hufanya uso uchangamke, bali maumivu ya moyoni huponda roho.
Maumivu ya moyoni yanaponda roho, lakini mawazo ya furaha yanafanya sura ya mtu kuchangamka. Kuchangamka. To have a bright eyes, bright face, a smile, a laughter. Ni vizuri kucheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimalize siku bila kucheka, maana kucheka ni dawa. Hiyo ndio kweli. Na si kucheka mtu, kupata neno la furaha na kucheka na kumshukuru Bwana. Kupiga stori za kuchekesha ni vizuri. Kama jamii, chekeshaneni, furahikianeni, tianeni moyo. Hello. As a church, we need to have session ambayo tunakula pamoja, tunafurahikiana, Tunatiana moyo as a family. That is very healthy. Si kutoka asubuhi mpaka jioni uko kimya, jioni kwanza sisi wanaume chini nikae mahali. Kafanye shopping, ukimaliza tuje turudi Kinara. Kwa sababu ninyi wamama ndivyo mlivyo, si yeye peke yake, hata wewe. Hata wewe mazungumzo mengi. Sisi ati tuko ngangari, hatuna mazungumzo, ndio tunakufa haraka, si wazee. Kwa maana wao wakiongea they empty some things, mambo fulani ambayo angekuwa yamemuumiza yanamtoa, yanamtoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wandugu tuko mangangari, Mungu atusaidie. Wamama wakikutana watasifiana, rinda lako ni zuri, sijui nini nini, umetengeza nywele vizuri. Sisi Bwana asifiwe, nywele kwisha. Hatuongei juu ya nywele. Yaani Mungu ameanza kutengeneza kichwa chako kinakuwa na kipara, kama vile nisikia na kipara. We don't, hatusifiani. Wazee, wazee, tunaona tumenyamaza. Na waelewa, hakuna shida, hiyo si shida. Na waelewa, lakini ni vizuri kuwa na discussion. Ni vizuri kukubaliana. Ndugu uko smart leo, Mungu akubariki. Ndugu hicho kiatu ni kizuri, Mungu akubariki. Yaani unamsifu mwenzako anasikia, kumbe naweza kusifiwa. Kumbe naweza kuonekana nami. Ndio kesho anaweza vaa vizuri zaidi. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema moyo ukiwa na furaha, sura inatabasamu. Maana furaha ina affect sura. Haleluya. Hawezi kuwa una furaha moyoni na huku umekunja mana uso, umeuma meno. Mama wakaaje wewe? Uwe na furaha. Ndugu wakaaje wewe? Mungu akupe furaha. Mwambie Bwana furaha, furaha. Nasema hicho the joy of the Lord. The joy of the Lord is my strength. Mwambie Bwana akupatie furaha yake. Hata kama mwenye huna, mwambie nipe ile furaha yako Yesu. Nipe siku ya leo nijae kicheko. Vizuri saa ingine uombe ufikie mahali ucheke in the Holy Ghost. Halafu uso unakuwa na tabasamu. Hallelujah. Lakini anasema moyo ukiwa na uchungu ni kitu gani? Moyo upondeka, moyo uvunjika, hukosa matumaini, moyo unakosa kuona kwamba unaweza, moyo unafikia mahali unasikia huwezi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini furaha ya Bwana itakusaidia kuinuka tena na kuenda tena. Hata kama umepoteza, utamwambia Bwana, je, niandame nami nitawanyakua? Je, nitarudisha? Bwana naye atasema nenda nawe utarudisha. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Pokea furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Uface kila challenge na furaha ya Bwana. Mpatie Bwana Yesu makofi. Mithali 12 namalizia na hapo. 25. Heaviness in the heart of a man maketh it stoop, but a good word make it glad. Soma kwa Kiswahili.
Moyo wa wasiwasi humlemea mtu, bali neno la huruma humfurahisha.
Ustup. Nafikiri ni kuinama. Ustup ni kuinama. Sasa Biblia inasema Moyo wa wasiwasi hufanya roho ikainama. Ndio maana mtu anaweza kuishi yuko hivi, amewaza mpaka anaona asapoti mashavu na mkono wake, amefika mwisho, anainama, anainamishwa ni mawazo ya moyo wake. Mawazo yanaleta picha fulani ambayo inaweza kupatia matumaini ama yakavunja matumaini. Lakini neno lililo jema hufanya moyo ukawa na furaha. Ndio maana wahitaji neno la Mungu liufanye moyo kuwa na furaha, na moyo ukiwa na furaha utawaza mambo ya furaha. Ukiwaza mambo ya furaha utaongea mambo ya furaha. Unaumba furaha kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hatujakuja kwa maneno, lakini tumeyaongea ongea kidogo. Tutakuja tu tupitie kidogo. Lakini maneno yote yanaanzwa na wazo. We angalia madhara ya mawazo. Mtu ama watu fulani wakakaa chini, wakapanga njama watengeneze corona. Unasikia? Ni mawazo. Wakapanga, wakaingia lab, wakachukua virusi, sijui walichukua wapi, wakachanganya, wakachanganya mpaka wakakamilika corona. Sasa imewekwa store. Sijui ilikuwa kwa mfano wa hewa ama ilikuwa ni maji, mimi sielewi. Sijui ikatokeaje, ikalipuka, ikawashika, wakafa, ikaenea China. Sisi tukiwa huko tunasikia China watu wanakufa, China watu wanakufa. Tunaangalia runinga watu wanakufa. Tukaona China mbali sana. Kumbe China ni hapa hapa Nairobi. Ukaja videge vimejaa hao wenye virusi, wametuambukiza. Leo sote tumevaa mabarakoa. Effect ya mawazo yanaweza kuharibu dunia nzima, mawazo ya mtu. Kwa sababu kile unachowaza ndicho ela utatenda ama ndicho utaongea. Mawazo. Na Mungu atusaidie mioyo yetu ijae mawazo mema. Kwa maana vile tunavyowaza ndivyo tunavyokuwa. Unaweza kuwa unatamani uwe kitu tofauti na ukawa kitu tofauti kulingana na mawazo ya moyo. Mpatie Mungu nafasi atawale mawazo yako. Umwambie Bwana aponye moyo wako. Ufungue moyo wako, ujae neno la Mungu, litawale moyo wako, libadilishe, uvae utu upya, uone katika hali upya, uone mambo katika njia mpya, uyafuatilie kwa njia mpya, uone wokovu wa Bwana. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Tunataka tuende mbele za Bwana, tuliitie jina la Bwana mchana wa leo, na tutamwambia Mungu mawazo ya mioyo yetu, kwa sababu baadaye tutaenda ongelea vitu vingine ambavyo mawazo yana affect afya zetu, ina affect generation zetu. Mawazo ya moyo yana affect. Tusipomwachia Mungu atawale, tutaathiri vizazi vyetu, tutaathiri maeneo yale tunaishi, tutaweza kuyapollute badala ya kuyaponya kwa sababu ya mawazo. Lakini Bwana akaweze kutuponya mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Nasema haleluya. Inua mikono yako mbele za Bwana. Tunapoimba huu wimbo, niguse tena, niguse tena, niguse tena Bwana, niguse tena. Mwambie Bwana akuguse. Najua alishakugusa juzi, kuna wakati mwingine alikugusa, lakini mwambie Bwana akuguse tena siku ya leo katika jina la Yesu. Ninakuabudu Mungu wa milele. Mkono wako wenye nguvu unapogusa maisha yetu, maisha yetu yanapona, maisha yetu yatauona wokovu wako. Ee Baba, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, niguse tena, oh niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, niguse tena, niguse, niguse Baba, niguse, ewe Bwana niguse, e Bwana naomba Yesu uniguse, niguse Mungu wangu, niguse, oh Baba yangu, e tena Mungu, naomba Baba, naomba niguse tena, niguse,